Vijana, najua na vijana wenzako mlivyoamua kuweka hii project. Ukiangalia project unaweza kaiona ndogo, lakini project si ndogo na ina manufaa makubwa sana. Kule Zanzibar tunacho kitu kama hichi, na wamefanya watu wa private kabisa, na kwa hakika hata na sisi serikali sasa Zanzibar tumeamua kujenga viwanja kama hivi, na pale Matumbaku kwa wale wanaopajua sasa hivi pako tayari, pana vitakuwepo kama vinne hivi. Sasa huu mradi ni mzuri sana na mimi nimefurahia kweli kweli. Naamini itawa influence watu wa Tanga wengi kuja kufanya mazoezi hapa, kila mtu kwa umri wake, na utakuwa na tija sana. Usiku patapendeza, maana mataa nimeanza kuyaona hayo. Najua watafunga taa, patapendeza, patakuwa vizuri, lakini patakuwa na usimamizi mzuri sana. Nikuombe sana uendelee na mradi huu, na mimi naamini huu ni uwekezaji, baadaye utakuwa na faida kubwa sana, na wengine wanaweza wakaiga hii haiba, mwenyekiti, ya kufanya kitu kizuri kama hichi kwenye mkoa wetu. CCM tunapata credit nzuri sana. Kwa hiyo nimpongeze kijana kwanza kwa kuwa na uthubutu mkubwa sana, maana uthubutu ni kitu kikubwa kweli kweli. Hongera sana. Na mimi nimefarijika sana, na mimi pengine nikija tena uwanja utakuwa uko tayari, na mimi mazoezi nitakuja kufanya hapa hapa inshallah.
Na tumeona eneo letu hapa limekaa na vijana wengi, ajira hakuna, wako mitaani, tunakaa mitaani ovyo. Kwa hiyo tumeamua kufanya uthubutu, maana si kila mtu anafanya hili sala. Kwa hiyo tumeamua tufanye uthubutu, tuweke eneo la mazoezi ambalo kwa Tanga yetu nafikiri hakuna. Hii itakuwa ni eneo la mwanzo kwa kitu kama hichi kwa hapo kwenye mkoa wetu wa Tanga. Sababu tumetembea Zanzibar tumeviona, tumetembea Dar es Salaam tumeviona, tukasema na sisi kwa nini kwetu hapa kisiwepo? Kwa hiyo nafikiri eneo kama hili litachangia kwanza wazee hasa hasa waje wafanye mazoezi, maana muda mwingi wazee wetu hawapati muda wa kufanya mazoezi. Wanatoka wanachelewa kutoka kwenye makazini, mtu akitoka kazini saa 12 jioni, saa 1 usiku, arudi nyumbani amechoka. Lakini tukimwekea eneo kama hili, tunatumai kwamba atakuja hapa kujumuika kuja kufanya mazoezi na kuweka afya sawa kwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri.
Anakuja kufanya mazoezi, hakuna kiingilio na mambo mengine.
Kiingilio kitakuwepo kidogo, si cha kuumiza, ni kidogo tu, kwa sababu hata afya nafikiri kwa kukaa kusema uende hospitali baada ya kila wiki kwenda kutoa mapesa, wakati ukija hapa kutoa shilingi 2000 unafanya mazoezi na afya yako inakaa poa, mimi nafikiri hata hapa unapata kusave zaidi. Mradi mpaka sasa unakaribia milioni 60 mpaka sasa hivi.
Na unahisi utarejesha hizo kwa kufanya hivyo?
Kwa jinsi watu watavyokuja kufanya na kiingilio, kucheza na nini, nafikiri kitarejesha.
Sasa eneo hili tumewapa vijana wa sasa hivi, yupo pale mwekezaji wetu mdogo, yeye hapa anaandaa pahala pa kucheza futsala. Kuna mpira wa miguu unachezwa na watu 7-7, lakini mpira huu unachezwa usiku, unakuwa na kiingilio na mazingira mengine ya kuongeza hiba ya mji.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.